Hii ni United TV na muda huu ni muda wa taarifa ya habari kwa ufupi. Nchini Marekani tarehe ya 9 mwezi huu wa Januari kuna shambulizi la risasi lililofanyika katika jimbo la Kentucky, Louisville, majira ya saa 7 usiku, ambapo mama mwenye asili ya Kikongo aliyefahamika kwa jina la Bawili aliweza kupigwa risasi na watu wasiojulikana akiwa nyumbani kwake na kupoteza maisha. Na serikali wakauchukua mwili wa marehemu kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Wakati watu wakiwa katika taharuki ya msiba huo, leo tarehe 14 mwezi huu wa Januari majira ya saa 10 alfajiri katika nyumba ya mtu mwenye asili ya Kikongo anayeishi nchini Marekani katika jimbo hilo hilo la Kentucky, Louisville, alisikia milio ya risasi ikipigwa na watu wasiojulikana, ambapo risasi ziliweza kuvunja vioo vya madirisha, ila hakuna hata mmoja aliyeweza kujeruhiwa wala kupoteza maisha. Tumsikilize akiongea kile kilichomsibu.
Sawa mbo hicho foto ya kwanza idirisha la aibuka na enenge abili inlango wawa aibuka bibyo na enu ya asatu
Picha ya kwanza ni dirisha la sebuleni na picha ya pili ni mlango wa sebuleni
idirisha ya uyumba deja isasala wingira ndani na enu ya alati ya mwisho idirisha yumba le imwingira ndani.
na picha ya tatu ni dirisha la chumbani ambalo tayari risasi imeingia ndani, na hii ya nne ni dirisha ya chumbani ambapo risasi ilikuwa bado ikiingia ndani.
Kwa hivi hivyo, asante.
Jambo ambalo limepelekea watu wa asili ya Kikongo kutangaza maandamano kwa ajili ya kuomba haki itendeke na watu wasiojulikana wachunguzwe, maana usalama kwa raia hasa hao wa asili ya Kikongo kuwa kwenye wasiwasi mkubwa. Maana wamekimbia vita nchini Kongo, kwa nini vita ije juu yao nchini Marekani? Viongozi wa Mbondo wanalichukuliaje swala hili la uvamizi wa watu wasiojulikana kwa raia wa Marekani wenye asili ya Kikongo? Na Mama Bawili atazikwa Jumamosi ya wiki hii. Endelea kubaki nasi kwa taarifa kamili ya muhanga na kuhusu maandamano yanayotazamiwa kufanyika kesho katika jimbo hilo hilo la Kentucky, Louisville. Hii ni United TV na niliyekuletea taarifa hizi kwa